Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru tena kutupa neema ya wiki hii mpya na siku nzuri ya Jumatatu ya leo, ili Bwana tukakutumikie. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa jinsi ambavyo umeweza kuturehemu usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu ambaye umetufunika kwa nguvu zako usiku mzima na kutupa tena neema ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia. Tunasema asante kwa juma lote lililopita. Hakika Bwana, wewe ni Ebeneza kwetu. Kwa msaada wako sisi tuko hivi tulivyo. Wewe ndiye Mungu unayetusaidia. Na hata sasa Bwana umetusaidia, na sisi tunakushukuru. Ni huruma zako Mungu ya kwamba sisi hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na hata Jumatatu ya leo tunaziona rehema zako kwa upya kabisa Bwana. Tunaona nguvu yako kwa upya Kristo. Tunasema asante Bwana wetu. Basi majira haya na wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunakusihi Mungu wetu utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni ombi langu Roho Mtakatifu ukapate tena kutuhudumia kwa kinywa cha nabii Zekaria. Wewe Bwana unatuahidi ya kwamba utaishi miongoni mwetu, nasi tutajua kwamba Bwana mwenye nguvu wewe upo katikati yetu. Naomba Roho Mtakatifu ukajidhihirisha tena unapoenda kusema nasi lile neno la kinabii uliloweka ndani ya moyo wangu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukalivuvie nguvu, ukalichanganye na imani, na kila ambaye anaenda kusikia Bwana, ninaomba ukamshukie kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Basi karibu Mungu wetu, utufunulie akili zetu ukaweze kuelewa na maandiko. Sante kwa ajili ya moyo wa mtoto wako huyu ambaye umeufungua kupokea ujumbe wa kinabii katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, tumekuwa tukijifunza pamoja nawe kwa habari ya huduma ya uinjilisti, na Mungu alinipa neema nijifunze na wewe mwanzoni mwa mwaka huu ili iweze kukusaidia pia na wewe kumzalia Mungu matunda katika mwaka huu. Weke planning zako vizuri kwa ajili ya kumzalia Bwana Yesu matunda katika mwaka huu. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba Bwana akaweze kukusaidia kutembea katika kusudi lake tunapojipanga kwa ajili ya kututumia katika mwaka huu. Leo tutaendelea pale tulipokomea jana. Tulijifunza kwa habari ya sababu saba kwa nini ni muhimu sisi tukawa waleta roho kwa Kristo. Kwa nini? Na kuleta roho kwa Kristo inasababishwa na sisi kufanya kazi ya uinjilisti. Kwa hiyo tulijifunza jambo hili kwa undani kidogo, na leo ninataka nikajifunze na wewe ishara, miujiza na maajabu zinazoambatana na huduma ya uinjilisti. Ishara, miujiza na maajabu zinazoambatana na huduma ya uinjilisti. Hili ndio somo ambalo ninataka niendelee nalo kwa leo. Kitabu cha Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 20, maandiko yanasema, baadaye Yesu akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Mpendwa mwana wa Mungu, ishara, miujiza na maajabu zinaambatana na huduma ya uinjilisti. Kwa lugha nyepesi, hatuwezi tukazungumzia swala la wokovu ukalitenganisha na ishara, miujiza na maajabu. Wokovu ni wa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndiye mtenda ishara, miujiza na maajabu. Kwa hiyo kama kanisa tunapaswa kuwa na ufahamu huu, maana sio watoto wa Mungu wote wana ufahamu huu. Watoto wa Mungu wengine hawana ufahamu huu, wamejitenga na jambo hili. Wanamjua Mungu ambaye anatenda mambo makubwa na ya ajabu, ila hawaamini katika maajabu anayoyafanya. Na hii imetupa shida sana kwenye jamii yetu, kwenye maeneo mengi na katika sehemu nyingi. Lakini ninataka uelewe, ishara, miujiza na maajabu vimetolewa kwa ajili ya kulithibitisha neno la Mungu. Wakati injili inapohubiriwa, ni muhimu kukumbuka kwamba, ni muhimu kujua kwamba sababu kubwa ya Roho wa Mungu kutolewa ni kuthibitisha neno la Mungu kwa kupitia vipawa vyake Roho Mtakatifu anavyovitoa kwenye huduma. Katika Agano la Kale, kwa namna ya muujiza usiokuwa wa kawaida, Biblia inarekodi tukio la Nabii Eliya kumfufua mtoto wa mama mmoja ambaye alikuwa mjane. Na mjane yule baada ya kumfufua, Biblia inasemaje? Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 24, mama mjane anamwambia Nabii Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana kinywani mwako ni kweli. Anatamka maneno hayo, anatamka maneno hayo, na ni muhimu tukaelewa. Yesu akazungumza kwenye Mathayo sura 24 mstari wa 14 akasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, huwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mpendwa mwana wa Mungu, neno hili ambalo Yesu analizungumza kwa habari ya kwamba itakuwa ushuhuda, maana yake ni nini? Maana yake ni kitu ambacho kinaweza kikathibitisha, chenye uthibitisho, chenye ushahidi. Kwa maneno mengine, ishara, miujiza na maajabu ni ushahidi wa Mungu aliyomo ndani ya huduma, ni ushahidi wa Mungu aliyomo ndani ya kanisa. Sasa usichanganye kwa habari ya ishara, miujiza na maajabu ya Mungu wa kweli na yule Mungu mwingine. Lakini Yesu alikuwa anasema kwamba injili itahubiriwa pamoja na kitu cha uhakika, pamoja na kitu cha kuhakiki ukweli wake. Na ndio maana viko vipawa mbalimbali vya Roho Mtakatifu. Na utagundua kwamba ishara, miujiza na maajabu vinaonyesha kibali cha Mungu kwenye huduma ya Kristo. Maana kwenye Matendo ya Mitume 2:22 anasema Yesu wa Nazareti. Petro huyo anamsimulia Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake. Kwa hiyo unaona kwamba ishara, miujiza na maajabu ipo kuthibitisha huduma ya Kristo. Maeneo mengi sana ambayo Bwana Yesu alivyopita, alivyofanya ishara, miujiza na maajabu vilimthibitisha kwamba yeye ametumwa na Bwana. Ingawa tutajifunza huko kitu kingine cha kipekee Yohana 5 mstari wa 36 nasema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Ni kweli kabisa, ishara, miujiza na maajabu zinathibitisha huduma ya Kristo, zinathibitisha huduma ya mtumishi wa Mungu wa kweli. Katika Yohana 4:45 anasema, basi alipofika Galilaya, Wagalilaya walimpokea kwa kuwa wameyaona mambo yote, ile miujiza aliyoyatenda huko Yerusalemu wakati wa sikukuu, maana hao nao waliiendea sikukuu. Kwa hiyo unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba ishara, miujiza na maajabu inathibitisha, inaonyesha kibali cha Mungu kwenye huduma ya Kristo, inaonyesha kibali cha Mungu kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu wa kweli. Ili mradi hii miujiza isiwe ya kubumba, isiwe miujiza feki. Maana leo tumepata shida kwenye makanisa yetu, tumepata shida, watumishi wa Mungu wanatengeneza shuhuda feki, wanatengeneza miujiza feki, na hii ni ombwe kubwa sana katika jamii ya huduma katika kanisa la Mungu la siku hizi za mwisho. Mtu mmoja akanipa ushuhuda kwamba alienda kwenye kanisa moja mahali fulani, kwenye jiji fulani, akakuta lile kanisa limezungushiwa magongo, kanisa zima magongo ambayo huwa wanatembelea watu wenye ulemavu, kwamba ni ishara kwamba vilema wanaponywa, viwete wanaponywa. Anasema akaanza kuabudu pale, alikaa muda mrefu, hajawahi kushuhudia kilema wala mtu kiwete akiinuliwa kutoka kwenye hali yake. Lakini si hivyo tu, anasema akamchukua ndugu yake na kumpeleka akaombewe, lakini hakuwahi kuweza kupokea uponyaji. Anyway, baada ya muda ndipo akaja kusema kwamba ndipo alipokuja kugundua kwamba zile zilikuwa ni shuhuda feki zilizotengenezwa kwa ajili ya kutaka kuvutia watu. Ninadhani tukifikia hatua hiyo ni hatua ya mwisho kabisa ya kuishiwa kama kanisa la Mungu. Ni hatua ya mwisho kabisa ya kuishiwa kama kanisa la Mungu. Ni hatua ya mwisho sana ya kuishiwa kama kanisa la Mungu, na hatupaswi kufanya hivyo. Lakini utakuja kuelewa pia kwamba ishara, miujiza na maajabu inahakiki msaada wa Mungu kwenye huduma yako. Mtumishi wa Mungu, naomba upokee hili kama unaweza ukalipokea. Na nitoe wito, nielekeze, nitoe wito na nielekeze mtumishi wa Mungu wenzangu ya kwamba tumtafute Mungu kwa ajili ya kuachilia neema na uwezo huu kwenye kanisa. Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu Stefano alichaguliwa akiwa amejaa neema na uweza, akitenda ishara, miujiza na maajabu katika watu. Ninadhani hili ni jambo ambalo tunapaswa pia kulifanya kwenye kanisa. Tumtafute Mungu, watumishi wa Mungu wenzangu, tumtafute Mungu aweze kuachilia neema na uweza kwenye huduma zetu ili ishara, miujiza na maajabu iweze kutendeka. Tafuta neema ya huduma na karama mbalimbali kwenye kanisa ziweze kutenda kazi. Hivi vyote sio tuvitafute kwa sababu ya umaarufu wetu, sio tuzitafute kwa sababu tunataka makanisa yetu yaweze kujaa, lakini tunataka tuzitafute kumthibitisha Kristo anayetembea na sisi kwenye huduma. Yaani motive ambayo inapaswa kuwa nyuma ya kutaka ishara, miujiza na maajabu lazima iwe positive. Nia ya kutafuta ishara, miujiza na maajabu lazima iwe chanya, kwamba unatamani kumwona Yesu akifanya ishara, miujiza na maajabu kwenye huduma, ili watu waweze kujua Mungu aliye hai unayetembea naye kwenye huduma, waweze kumjua Yesu aliyekufa na siku ya tatu akafufuka, waweze kujua kwamba huyu Yesu bado yu hai kwenye kanisa la leo pia. Maana Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Huyu Yesu ambaye ni yeye yule jana na leo na hata milele, anasimuliwa na mwinjilisti Mathayo kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 kisomo ule mstari wa 23, anasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo, wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Kwa hiyo nia, dhamira yako iwe ni nini? Dhamira yako isiwe kupata umaarufu kwenye huduma. Dhamira yako isiwe kupata kuongezeka washirika labda ili sadaka ziwe nyingi. Dhamira zetu ziwe kuona kwamba utukufu wa Mungu unatukuzwa kwenye huduma zetu. Utukufu wa Mungu unaonekana kwenye huduma zetu. Wokovu pasipo ishara, miujiza na maajabu ni sawasawa na bure, ni sawasawa na bure kabisa, mpendwa mwana wa Mungu. Ndio maana ni muhimu tukamtafuta Bwana, watumishi wa Mungu. Neema hii imekwisha kuachiliwa juu yetu. Neema hii ipo kwenye kanisa. Neema hii ipo tukitambua Mungu anatutumia, tukitambua Kristo anatutumia. Anaweza kututumia kwa ishara, miujiza na maajabu. Liongoze kundi kumtaka Bwana kwa habari ya ishara, miujiza na maajabu, ili Mungu aweze kutembea katika huduma. Ni muhimu ukaelewa hili kwamba ishara, miujiza na maajabu inahakiki msaada wa Mungu kwa huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Waebrania sura ya 2 somo la mstari wa 4 anasema Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Kwa hiyo utaelewa ya kwamba ishara, miujiza na maajabu inahakiki msaada wa Mungu kwenye huduma. Sifahamu sasa wengine, inawezekana maono na mafunuo tunaweza tukawa tunapishana. Sifahamu wewe mtumishi wa Mungu, huduma yako itakuwa na maana gani kama ishara, miujiza na maajabu haionekani kwenye kanisa? Utathibitishaje kama Mungu anatembea na wewe? Utathibitishaje kwamba Mungu yu miongoni mwenu? Utaelewa hii ni huduma muhimu. Kanisa la Mungu la Agano Jipya la siku za mwisho, tunapaswa kumtafuta Mungu tena kwa juhudi kweli kweli, aweze kuachilia neema ya huduma hii katikati ya kanisa la Kristo. Ni muhimu kweli kweli tukamtafuta Mungu kwa ajili ya huduma hii, ili Mungu akaweze kututumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu bado anafanya, bado anafanya, bado anafanya ishara, miujiza na maajabu anafanya. Kwa habari ya uponyaji Mungu anafanya, anafanya mpaka leo, mpaka leo Bwana bado anafanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kama tunataka tupige hatua kwenye huduma zetu, ni muhimu sana sana, ni muhimu sana sana Mungu aweze kututumia kwa namna ya kipekee kwa ajili ya huduma na ishara na miujiza na maajabu na matendo makuu ya Mungu katika huduma. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ninataka tujifunze pamoja. Mathayo 10 mstari wa 7 mpaka 10, Yesu alipotengeneza kikosi kazi cha watu 7, cha watu 12, anawaambia wakati mtakapokwenda hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Ndiyo maelekezo ya Bwana Yesu, ndiyo maelekezo ya Bwana Yesu. Na utaona maelekezo haya yamejawa neema ili kuweza kuthibitisha Mungu aliyepo katikati ya kundi, Mungu aliyepo katikati ya watoto wa Mungu waliodhamiria kumwamini katika maisha yao. Ishara, miujiza na maajabu ndiyo nafasi pekee ambayo Yesu anataka kukutumia kuufikia ulimwengu. Anataka kukutumia. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka ule wa 25, Anasema baada ya kuwa anaponya watu magonjwa yao, Biblia inasema habari zake zikaenea kwa maeneo yote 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 yote, wakamletea watu wote waliokuwa hawawezi. Biblia inasema makutano mengi wakamfuata. Biblia inasema kutoka Galilaya, Dekapoli, Yerusalemu, Uyahudi, na anasema na ng'ambo ya wengi, makutano wengi sana wakamjia. Si dhamira yetu, nimesema, si kwamba tunataka tuwe na lundo la watu wengi labda ili tupate sadaka na zaka na vitu kama hivyo, lakini tunataka Yesu aweze kukuzwa katikati ya maisha ya wanadamu na jamii ambayo tunaihudumia. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu. Ninatamani tujifunze kwa siku kadhaa ili tuondoe ile perception ya uongo kwamba ishara, miujiza na maajabu ni kazi ya Freemason. Nafikiri mtu ambaye anaweza kusema hivi ni mtu ambaye ameishiwa kisera ya kimbingu, lakini tunatamani kuwa leo na sisi pia watumishi wa Mungu na kanisa kwa ujumla tujibidiishe kumtafuta Mungu aachilie neema. Ishara, miujiza na maajabu ni karama. Nataka uelewe jambo hili. Ishara, miujiza na maajabu ni karama, inatajwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12, ukisoma kuanzia ule mstari wa 28 hivi, Biblia inazungumza kwa habari ya karama mbalimbali ikiwemo ishara ya miujiza na maajabu. Ipo, inatajwa. Ngoja nisome kidogo kwa mbali. Unianzie mstari, anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Ninataka niweke msingi huu, mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kutembea vizuri tutakapokuwa tunajifunza kwa habari ya ishara, miujiza na maajabu. Kwa hiyo hii ni karama. Hii ni karama ambayo Mungu anaweza akaiachilia kwenye huduma, anaweza akaiachilia kwenye kanisa, anaweza akaiachilia juu ya mtumishi wa Mungu. Na nadhani tunaweza tukatafuta, jamani, Mungu hajabadilika. Mungu hajabadilika. Mtumishi wa Mungu, Mungu hajabadilika. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, Mungu hajabadilika. Alafu kukupa karama hii, sio lazima uwe mtume, sio lazima uwe nabii, sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mwalimu, sio lazima uwe mwinjilisti. Anaweza akampa mtu yeyote ambaye amedhamiria kushiriki kazi ya msalaba, kumletea Yesu mavuno ya roho za watu zilizopotea. Tunatamani tuone tunazijaza mbingu, tuwasaidie watu wasiende jehanamu, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa karama hizi kazi ya Mungu itatendeka vizuri. Na mimi ninataka niombe na mtu mmoja ambaye anatamani kabisa kabisa kupokea neema ya karama hii. Na kabla sijaomba kwa habari hili, ninatamani niombe na wewe ambaye unatamani kutengeneza na Bwana Yesu. Unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasema kabisa maisha yako yamekuwa sio mazuri, sio yenye ushuhuda mbele za Mungu, na unataka kutengeneza na Bwana leo. Mimi ninataka niombe na wewe. Wewe ambao unataka kupokea neema hii ya wokovu siku hii ya leo, Jumatatu hii njema iliyokubalika mbele za Bwana, sema sala hii pamoja nami, alafu baadaye nitaenda kuomba kwa ajili ya mtu ambaye anatamani karama ya ishara, miujiza na maajabu, lakini pia ambaye anatamani neema ya uponyaji siku nzuri ya Jumatatu leo. Wewe ambao unatamani kupokea neema ya wokovu, sema sala hii pamoja na mimi. Lakini pia wewe ambaye inawezekana ulikuwa umeanguka, ulikuwa umeokoka alafu umeanguka, umerudi nyuma, sema sala hii pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu. Sema tena, Ee Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote, katika jina la Yesu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Uniongoze, na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unisamehe. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu Kristo. Karibu ndani ya moyo wangu. Ee Bwana Yesu, unitawale kuanzia leo na hata milele katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera sana kwa kuokoka mpendwa wangu. Hongera kwa kutengeneza na Bwana. Hongera kwa kutengeneza na Bwana. Na sasa unaweza ukatembea kumtumikia Mungu kuanzia leo. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Nenda ukamshirikishe kiongozi wa kanisa hilo, mwambie nimeokoka na ninataka nimtumikie Mungu pamoja naye. Nenda kanisa ambalo lipo karibu na wewe, lakini kanisa ambalo watu wameamua kujitoa kumtafuta Mungu kwenye maisha yao. Usiende kwenye kanisa ambalo watu hawajajitoa kufunga na kuomba wala kumtafuta Mungu kwenye mafundisho. Hapana, tafuta kanisa ambalo utajifunza uweze kumtumikia Mungu. Acha sasa niombe kwa ajili yako mpendwa wangu unayetamani neema ya uponyaji, unayetamani neema ya karama ya uponyaji. Hebu tulia mahali ulipoweka mkono wako kifuani, nami ninaenda kuomba kwa ajili yako. E Mungu uliye hai na Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani neema ya karama ya ishara, miujiza na maajabu na karama za uponyaji na karama za imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba neema kwa kila mtoto wako ambaye anatamani. Umesema kila aombaye hupokea katika jina la Yesu Kristo. Tena neno lako linatuagiza tuyatamani maziwa ya akili yasiyogushiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye anatamani karama ya ishara, miujiza na maajabu. Baba, ninaomba ukampe. Ninaomba Bwana umpe karama hii ikaweze kutenda kazi juu yake, ili Mungu akaweze kuifanya kazi yako ipasavyo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba pia kwa ajili ya uponyaji wa mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa. Ninaponya Bwana, ninaponya Mungu wangu, ninaponya kansa hii kwa jina la Yesu Kristo. Ninaponya kwa jina la Yesu kansa ya mifupa, kansa ya kizazi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaponya kila udhaifu katika mwili huu Bwana, katika jina la Yesu. Na Baba, ninaidhabihu Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, wiki yote Mungu ninaidhabihu mikononi mwako. Wema wako tuatamie katika jina la Yesu. Baba, ninaomba amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu mwema.